Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ninaomba kujibu swali la Dr. Rita Kabati kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa uwepo wa huduma za kibingwa za vipimo vya mionzi kwa kutumia CT scan. Katika kuzingatia umuhimu huu, tayari ilishakamilisha kufunga mashine hizi kwenye hospitali za kibingwa taifa, kanda na hospitali mbili za rufaa za mikoa zilipata mashine hizi mnamo Disemba mwaka 2020 ambazo ni Mwananyamala na Sekou Toure. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa zoezi hili ni endelevu, serikali inaendelea kuziwezesha hospitali zingine zote za rufaa za mikoa ikiwemo Iringa kufunga mashine hizi kwa kadri ya upatikanaji wa rasilimali fedha na utekelezaji wa mpango huu.
Mheshimiwa Rita. Waheshimiwa wenye kikao kule nyuma, nitalazimika kuwatajeni majina na itakuwa haipendezi. Naomba mkae kwenye viti vyenu. Mheshimiwa Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza maswali madogo ya nyongeza. Kabla sijauliza, kwanza nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Nimekuwa nikikusumbua sana kwa masuala ya afya mkoa wetu wa Iringa na wakati wote uko tayari. Naomba sasa nikuulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kukosekana kwa kipimo hichi katika mkoa wetu wa Iringa katika hospitali yetu kumefanya wagonjwa wetu kupata matatizo makubwa na mateso makubwa, kwa sababu ni lazima kwanza waje wafanye kipimo hicho hospitali ya Mkapa au hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam. Kwa wagonjwa wasio na uwezo wamekuwa wakipata mateso na kupoteza vifo vingi sana katika mkoa wetu wa Iringa. Je, serikali sasa ipo tayari kuhamasisha sekta binafsi kwa kutumia miradi ya PPP ili iweze kufunga katika hospitali zetu kwa sehemu ambazo hakuna mashine hizo? Swali letu la pili, kwa kuwa kumekuwa na mfumo usio mzuri kati ya MSD, hospitali na vituo vyetu vya afya kuletewa madawa yasiyoombwa na kuacha yale ambayo anayaomba. Je, Mheshimiwa Waziri anaweza kalizungumziaje swala hili la madawa katika hospitali zetu na vituo vya afya?
Majibu kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri Afya, Dr. Godwin Oloyce Mollel, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa sababu si tu amekuwa akieleza matatizo ya afya yaliyoko kwenye mkoa wa Iringa, lakini vile vile amekuwa akiyazungumzia matatizo ya watumishi wa mkoa wa Iringa. Mheshimiwa Spika, kwa sababu tunaenda kwenye utaratibu wa bima ya afya kwa wote, lakini serikali ina utaratibu wa PPP. Sasa kwa kuunganisha hayo, kwa sababu utaratibu wa PPP unahitaji umakini wake kutekeleza, tusubiri wakati huo, tutaona jinsi ya kufanya namna ili tuweze kuona namna gani ya kushirikiana na private sector ili kuweza kufunga mashine hizo kwenye hospitali zetu. Lakini tueleweke tu kwamba serikali bado ina mpango huo wa kufunga kwenye hospitali zote, na sasa tulivyo hapa tulipo kuna mashine mbili ambazo ziko njiani kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Lakini ya pili ni swali lake la pili ni kwamba ameuliza kuhusu MSD. Nalichukua wazo lake, ni wazo zuri ambalo sasa meneja wa MSD ataenda kulifanyia kazi kuhakikisha mawazo yake haya mazuri yanafanyiwa kazi, kuhakikisha vinavyoagizwa ndivyo hivyo vinavyopelekwa kule. Lakini tunawaagiza waganga wakuu wa mikoa na ma-DMO wote, waganga wakuu wa wilaya wahakikishe wanaweka takwimu sahihi za magonjwa ili wanapokuwa wanaagiza wafamasia waagize vitu kwa uhitaji wa hospitali husika bila kuagiza kwa namna nyingine tofauti. Lakini Mheshimiwa Rita Kabati, ndani ya wiki hii tuhakikishe mimi na wewe tutatimiza ile ahadi yetu ambayo ilivunjika. Tuende Iringa tukakae pamoja, tujenge uelewa pamoja, tuje tutatue matatizo ambayo wabunge wote wa mkoa wa Iringa wamekuwa wakizungumzia kuhusu dawa hasa na vile vile na mbunge wa Iringa mjini. Asante sana.
Asante sana.